Hivyo mwanaume unanichukuliaje yani? Eh? Yaani umeona kurudi usiku wa manane haitoshi, leo umeamua nirudie asubuhi. Yaani mimi naongea na wewe unacheka. John, kama umeshanichoka si uniambie tu. Yaani kama unataka mimi nikae hapa na niko kuniambie nisepe kwetu mimi sijaua.
Alafu hilo jina la John kwa sasa sipendelei sana. Niite Mr. John au Joe. Hivi unajua nini kipenzi changu? Nimechelewa kurudi kwa sababu kulikuwa na mambo ya kiofisi mengi sana. Na labda nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa mimi sio John yule tena. Nimeongezewa mshahara sasa. Na cheo kimeongezeka kidogo. Kwa hiyo ndio maana majukumu yamekuwa mengi.
Umeanza tena drama zako za kila siku, si ndio? Ushaona tena mimi mtoto unaanza umekosa cha kusema nicho na umeona cha kujitetea.
Cha muhimu unatakiwa kujua kwamba hela imeongezeka sasa. Yaani kwa fulani nilionayo kwa sasa kipenzi changu, ningeomba uchague chochote nikufanyie katika maisha yako.
Baby, usinitanie.
Ya, chochote. Uko free.
Cha kwanza, naomba unipende mimi tu. Alafu cha pili, uongeze muda wa kuwa na mimi. Unitoe out. Yaani ni furahi tu na wewe kwenye ulimwengu.
Kama kukupenda nilishaanza zamani sana kipenzi changu. Yaani labda hilo la kurudi, hilo la kuwahi kurudi nitalifikiria, ila kwa sababu nina furaha nitajitahidi katika hilo kipenzi. Na hata hii nyumba tunaishi kwa sasa, Mr. John hawezi kuendana na mazingira haya sasa. Italazimu tuhame hapa, tuhamie nyumba kidogo inayoendana na sisi. Usijali kipenzi changu.
Ndugu yangu, mbona uko hivyo tangu umefika hapa kama umenyongea hivi? Una matatizo gani?
Siko sawa ndugu yangu. Unajua toka shemeji yako aondoke, alivyoaga anaenda kwa shangazi yake. Kila nikimpigia simu hapokei. Na ukizingatia aliondoka anaumwa. Hii hali inanichanganya sana. Nakosa amani kabisa kaka.
Sio jambo la kuwaza ndugu yangu hilo. Hilo sio jambo la kuwaza. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama kweli anajua umuhimu wako, akifika akiwa sawa atakupigia simu. Usiwaze babu wako mwanaume, hem jifunze kuwa na subira kidogo.
Lakini kumbuka aliondoka anaumwa kaka. Lakini kitu kingine unapaswa kutambua, yule ni nusu ya nafsi yangu.
Mapenzi shikamoo. Shikamoo. Yaani kwa hiyo wewe unataka kuniambia mwenzako akifa na unakufa au?
Sasa hilo swala la kuuliza natamani iwe hivyo.
Acha ujinga wewe. Huo ni uboya ndugu yangu. Shauri zako. Haya mwanangu, mtu na mapenzi yake. Ninachokushauri wewe fanya kazi upambane. Tena mambo haya.
Mimi hata mudi ya kazi sina. Uendelea na kazi, nikiwa sawa nitafanya kazi. Ila kwa sasa sijisikii kabisa kufanya kazi.
Haya, mapenzi mema.
La ya je. Chukua tu nyundo hiyo hapo.
Oya we kipara. Wewe unapita tu hapa, huoni sura hizi eti? Au hujui kwamba mimi ndo mwenyekiti wa mtaa? Mimi ndo diwani wa mtaa. Mimi ndo mbunge na mimi ndo rais. Unapita tu. Oya, mimi si maindishagi mbanga hizo ujue. Oya, anza kujipakatua. Jipekechue. Sema jipakatue oya. Achia mizigo mtoto, unaniletea urembo mimi. Oya, mi sipendi oya, mi nafakisha michongo ujue. Unatoka bushi unakuja kuja mjini Kindezi. Oya, unapagawa nini? Jikatae. Oya, jisangalai, jisangalai. Maandazi.
Babe, mimi nina njaa.
Mimi sina pesa na nitegemea nikienda kazini ndo nipate pesa, na tumeshinda wote humu ndani, na wewe hapo ndo chanzo.
Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nina njaa, nitakula nini?
Kuna mchongo nimefikiria,
Mchongo gani?
inabidi umpigie Thomas.
Thomas? Hapana. Yaani mimi sitaki kabisa unihusishe na mambo ya Thomas. Sitaki hata kumsikia kwenye masikio yangu. Sitaki kabisa, siwezi.
Asnati, ujue Thomas anakupenda sana. Hilo ni kama bomu tu, si mmoja tu yule anapokea. Cha mikwanja ishaingia.
Basi sawa.
Fanya hivyo. Asubiri hapo.
Hello. Mimi siko poa hata kidogo Thomas. Ndio, yani najisikia vibaya, bado sijawa sawa. Alafu huku kwa aunti yani hali sio nzuri. Ndio. Sasa kipenzi, nilikuwa naomba kitu. Nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha pesa kidogo. Kweli? Asante. Nimefurahi. Sawa, bye. Nakupenda. Mwah.
Kasemaje?
Hatimaye amesema nakutumia. Njoo, njoo. Mwah. Ila wewe idea zako muda mwingine za maana.
Tusubiri kidogo.
Natuma huyu kweli.
Mbona kama uko sawa?
Hasa nakuaje sawa dada. John nampigia simu yangu ashiki toka muda. Sijui hata anafanya nini.
Jamani makubwa. Hebu niondolee upungufu. Suzi! Suzi! Amelala ama?
Basi angenitumia hata ujumbe nijue anafanya kitu gani.
Yaani mimi na yeye tunazungumzia masuala kuhusu Suzi na niingiza John huko. Nimekuuliza kuhusu John au nimekuuliza kuhusu Suzi?
Nilisahau walikuwa na mzozo jana na kaka Brighton. Nadhani amemfukuza.
Kwa hiyo yaani mnamfukuzaje mtu bila kunipa taarifa mimi?
Dada, nimekuelewa ila nikimaliza mambo yangu.
Jamii inaniona kama kichaa, mimi najua mimi ni timamu isipokuwa upendo wako. Tulipokisi mdomo kwa mdomo, michezo ya kitoto kulamba kishie baba. Mwenzangu penzi ulilibakisha kwa kila mtu. Niulize kuhusu kosa langu, labda nipate nafasi kujieleza, au mapenzi yamekwisha, niambie
Noel,
Naam mama.
nijue.
hebu badilisha na haya maji bwana.
Ni kweli.
Naona alivyochafuka. Umesahau nini hapa Sonia? Wewe si uliondoka na hukutaka kabisa kunisikiliza. Maumivu yote ninayoyapata ni kwa sababu yako.
Hivi unafurahi kuona mama yako anapitia katika maumivu kwa ajili yako? Eti unaweza kumpenda mwanaume ambaye hana kitu chochote? Mama anataka upite katika njia sahihi, lakini hujua kujali kuhusu hicho. Huyu ni damu Sonia kweli au amelogwa? Nafikiri utakuwa umelogwa, sio bure.
Kaka, kwa nini unanitamkia maneno kama hayo lakini? Eh? Tambua kuwa mimi ndugu yako wa damu. Mama, tafadhali naomba unisamehe mama yangu. Nimefanya hivyo kwa sababu ya mimi ni Sonia wako mama. Mimi ni damu yako mama.
Sonia, wewe sio mwanangu. Wewe sio Sonia ninayekufahamu. Wewe sio Sonia nilokuzaa mimi. Sonia ninayemjua mimi, niliyemzaa mimi kutoka tumboni kwangu, hayupo kama wewe. Na ukitaka mimi nikusamehe, naomba uende ukamlete Brighton aje hapa. La sivyo, sintokusamehe kamwe. Amini haya maneno ninayokuambia Sonia. Hata nikifa mimi leo, hutakuja kuwa na amani katika maisha yako yote. Kwanza hapa nyumbani kwangu sikutaki, ondoka.
Yani wanani mimi nahisi dunia kubaki mwenyewe.
Ondoka. He? Wewe usielewa hapo nini?
Sina imani kama unafurahia nikizomewa na watoto.
Hebu potea. Changanya valiga zako uondoke.
Sonia, ondoka!
Ustahili kuwa sababu ya kifo changu. Nipe nafasi ya mwisho, walau nikushike mkono.
Ondoka!
Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo na